Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waktafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni katika kipindi chetu kinachozungumzia kuhusiana na saumu na mafundisho yake, na leo tunazungumzia kuhusu mubahat asiyam, mambo ambayo ni halali na yanafaa kwa mtu ambaye aliyefunga kuyafanya. Miongoni mwa mambo ambayo ni mubahati siyam ni mtu aliyefunga inaruhusiwa kuamka akiwa na janaba, sio kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba ukiamka na janaba basi somo yako imeharibika. La, inaruhusiwa mtu akaamka akiwa ana janaba. Kadhalika inaruhusiwa Muislamu kusukutua akiwa amefunga wakati wa udhu au wakati wa kuoga. Kinachokatazwa ni kufanya mubalagha, lakini kusukutua kawaida tu hakuna shida. Kadhalika kuoga, iktisalu saim wa sabbu alma'i albarid ala rasi, mtu akawa ameoga na kujimwagia maji kwa ajili ya kujipoza joto na nini, hilo jambo pia linaruhusiwa. Kadhalika kuonja chakula, kama kuna haja ya Muislamu kuonja chakula pia inaruhusiwa kisheria kuonja. Vile vile kunusa, ikiwa mtu atanusa kitu, sio istinshaku kuingiza ndani, ikiwa atanusa tu kitu, jambo ambalo linajuzu kwa mtu ambaye aliyefunga. Kuchomwa sindano, mtu kama anaumwa kana kuchomwa sindano au akatolewa damu kwa ajili ya kupimwa, hiyo pia si katika mambo ambayo yanaharibu, ni katika mambo yanafaa wala hayaharibu somo. Kadhalika kama tulivyosema kwamba inaruhusiwa Muislamu kupiga mswaki na hata akiweka dawa kama ataweka kidogo sana, la basa, lakini al-aula wal afdal wal ahwat atumie dawa baada ya kuwa ashafungulia usiku, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vinapatikana katika ile almajun, dawa ya meno inaweza ikawa ni sababu ikashuka na kufika katika koo na ikawa ni sababu ya kuharibu somu yake. Kwa hiyo hii ni khulasa ya mambo ambayo ni halali kwa yule mtu ambaye aliyefunga. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.